Na mtazamaji wa Lokoma TV kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka Ushuani kabisa, makao makuu ya Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi Radio wanapatikana hapa. Hapa ndipo ambako Sheikh Mansour Diamondplatnumz wanapatikana hapa. Hapa ni watu ni wengi kuliko ngamia, ngamia ni wengi kuliko watu. Chukua hiyo. Naye Ahmed Abdallah ambaye yeye leo anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mchezo wa mpira, hususan yale ambayo yametokea wiki hizi mbili tatu ambazo kuna panda shuka nyingi sana. Moja kwa moja twende tukamsikia kile ambacho anazungumza nasi kutoka hapa makao makuu.
Mambo vipi mzee?
Fresh tu, uko poa?
Kama kawaida mzee wangu.
Kwanza si tuwape pole ama wape hongera Young Africans kuondokewa na moja ya kipenzi chao, mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele jana rasmi baada ya kimya kirefu. Pyramid wamemaliza utata. Kwa watu walikuwa wanajiuliza Yanga mbona watangazi? Yupo ama yupo? Kina Pyramid wamemaliza utata. Nafasi ya Fiston Mayele kwenda ndani ya Pyramid, lakini pia unawazungumziaje pengo lake ndani ya Young Africans?
Nafikiri kwanza mimi niwape hongera, siwapi pole Young Africans kwa sababu wamefanikiwa katika kukamilisha safari ya mchezaji, lakini pia kwa maana ya mafanikio kwa taasisi. Kuna baadhi ya washambuliaji wanakuja Tanzania kwa kelele nyingi, lakini wanavyoondoka hatujui wameondoka vipi. Kwa hivyo safari ya Mayele ilikuwa inafahamika, ni safari ambayo katika grafu yake kila siku ilikuwa inapanda kwa maana ya uwezo, umuhimu na mchango katika timu, lakini mwisho wa siku vyote hivyo ukivijumuisha vinatengeneza thamani, na ndio maana unasikia ameuzwa kama bilioni ya shilingi za Kitanzania kwenda huko Misri. Of course pengo lazima linabaki kuwa ni kubwa kwa mchezaji ambaye amefanya alivyofanya Mayele, ingawa ukizungumza na watani wanakuambia hajawahi kuwa mfungaji bora, kwa sababu msimu wa kwanza alikwama, lakini msimu wa pili wao wanaamini mfungaji wao bora ni Saido. Lakini kiuhalisia kwa mwanasoka mpenzi wa mpira anafahamu mchango na uwezo na trademark aliyoiweka Fiston Kalala Mayele katika soka la Tanzania, lakini pia katika klabu ya Young Africans. Haitakuwa rahisi kwa yeyote atakayechukua nafasi yake, utakuwa ni mzigo mzito, itakuwa ni matarajio juu ya matarajio, na hilo uwezo ukalitoa vichwani mwa mashabiki. Wao wanaamini Yanga kimetoka chuma kinakuja chuma. Of course Mayele amekuja kufungua milango mingine ya kuamini kwamba inawezekana Tanzania akatengenezwa mchezaji, kwa sababu ukimtazama Mayele alokuja na Mayele aliondoka ni vitu viwili tofauti. Inachangiwa pia na ubora wa ligi. Kakutana na ushindani, umemjengea uwezo, umemjengea hali ya kujiamini na umemfanya aweze kufanya vitu vikubwa. Kwa hivyo sisi wadau wa michezo, wadau wa soka, of course tumebakiwa na pengo kubwa ambao naamini kwa sababu tupo katika ligi ya ushindani, atakuja Mayele na Mayele wengine zaidi ya huyo aliondoka.
Marais wa vilabu hivi ama viongozi huwa wanatuambia wanawekeza kwa ajili ya kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Tunashindwa kuwazuia wachezaji wetu ambao tunaamini tukiwaongezea watu kadhaa huenda tukafanya vizuri barani Afrika. Hii uone inazidi kutushusha ili hatuweze kufikia zile target tulizoweka kuwa miongoni mwa vilabu bora Afrika.
Circle of life katika football na michezo yoyote ndivyo ilivyo, ni mzunguko. Huwezi ukasema wameshindwa kumzuia. Hebu tuishi katika wakati, yaani umefika wakati mchezaji ameona fursa bora zaidi kwa upande wake, lakini pia mazingira yamemfanya atoke alipo kwenda sehemu nyingine. Tusiuchukulie ubora wa ligi yetu na aina ya wachezaji waliokuwepo tukasahau uhalisia wa namna ama uwezo pamoja na pesa ambazo vilabu vyetu wanavyo kwa maana ya utajiri na vitu kama hivyo. Kwa hivyo leo ukisema uifananishe let's say Young Africans na Pyramids utakuwa umekosea. Licha ya kuwa Pyramids haina muda mrefu sana, utakuwa umekosea kwa sababu uwezo wa kifedha wa Pyramids ni mkubwa kuliko Young Africans. Kwa hivyo tusitoke tukajisahaulisha tukadhani kwamba tayari tumeshafika katika level hizo. Licha ya kuwa bado tunaendelea kudevelop siku hadi siku, lakini bado hatujafika kwenye viwango vya kumzuia Al Ahly asichukue mchezaji. Mamelodi wenyewe wakimtaka mchezaji watamchukua, au Pyramids ndo wamemtaka Mayele wamempata, ni kwa sababu tu ya uwezo wa kifedha. Kwa hivyo ulifika wakati Mayele pia amethaminisha career yake ya soka, akaona huu ndio muda sahihi wa mimi kuipata hii pesa, kwa sababu sitacheza milele. Nitakwenda kule kwanza, mpira ni kamari, unaweza ukaklik ama usiklik, lakini mwisho wa siku Lazima uangalie maisha yako. Kwa hivyo hakupaswa kuziachia fedha zile kwa maana ya maslahi binafsi, na wala Yanga wenyewe hawakupaswa kukataa na kubana bana tushindane na Pyramids kwa sababu haina uhalisia. Uwezo wa Yanga na Pyramids ni vitu viwili tofauti kifedha.
Alitajwa majina mengi, Sudi Abdallah, si Emmanuel mwingine kutokea Kameruni, lakini amekuja kudondokea Konkon. Ulivyomtizama klipu zake, anaenda kuvaa viatu vya Mayele sahihi ama Yanga walitakiwa kutuliza akili ili kutafuta mtu sahihi wa kwenda kuvaa viatu vya Mayele?
Ili uje urudi useme ulisema huyu alikuwa kuvaa Mayele sahihi, au sio? Sasa hivi nikwambie kitu kimoja tu, uhalisia wakati huu wa usajili, kila mchezaji ni mzuri, kila anayesajiliwa ni mzuri. Simba wamesajiliwa wachezaji wazuri wote, Young Africans, Azam, Coastal watasajili wachezaji wazuri na utawaona wazuri kwa sababu pengine kwa kile walichokifanya walipotoka, utaona wazuri kwa sababu ya historical background, ukiachilia mbali walipotoka kwa misimu mitatu minne walikuwa na wakati mzuri, lakini sasa wachezaji wote wanakuja kukutana na mazingira mapya, mazingira tofauti. Soka linahitaji uadapt, soka linahitaji uharaka wako wa kuyazoea maisha ndani ya club pamoja na mifumo pamoja na tamaduni zake, na ikiwezekana ukidhi vile ambavyo kocha anavihitaji, sio maana yake. Hivyo Konki Master naye anakuja kukutana na hilo hilo, licha ya kufunga magoli 15, sijui katoa assist 3, anaamini na anafahamu mahitaji ya Yanga ni makubwa, atahitajika kufanya zaidi. Mimi leo siwezi kukaa hapa kusema Konkoni anaweza kuja kuwa ni mbadala wa Mayele, nitakuwa mwongo. Kama unataka niwe mtabiri sawa, tunaweza tukarusha shilingi na mambo mengine kama hayo, lakini kwa namna ambavyo nimemtazama kwenye clip zake ambazo haziniridhishi kwa 100% kwamba anakuja kufanya kazi ambayo Mayele alikuwa anaifanya, ila ana nafasi, probability, possibility ni kubwa yeye kuja kufanya vizuri kwa sababu bado hajaweka mguu wake uwanjani.
Nataka ni tuende kwenye eneo la tofauti na hapa. Tumeona klabu ya Yanga tayari wamekamilisha usajili wa wamechukua hela kwa Azam kwa Yannick Bangala. MVP msimu mmoja nyuma kabla ya kuchukua Mayele anakwenda zake Azam. Nataka uniambie kile ambacho kinatembea kichwani kwako. Sure Boy Mudathiri kutoka Azam hapo Yanga, Yanga amechukua ubingwa mara mbili. Sasa Farisa ni Bangala na Faisali Azam. Nini ambacho unakiona kwa Yannick Bangala kwenye kikosi cha Azam, ataongeza nini hasa kuisaidia Azam?
Anaongeza uzoefu, anaongeza anaenda kuongeza tuseme nini, anaenda kuongeza character katika eneo la kiungo, kwa sababu tayari huko alipotoka amefanya mambo makubwa. Anakwenda kuongeza thamani katika eneo lile kwa sababu ya timu ambayo alitoka na hatua ambazo alifika msimu uliopita. Nafikiri kikubwa ambacho Bangala amekiona ni kusoma nyakati. Ni wakati sahihi ambao ameuona unapaswa kuondoka. Ye mwenyewe anaweza akawa amejipima, na hatujui ni jinsi gani Azam FC wanaweza wakawa wamecheza karata zao. Wanampata Bangala kwa wakati sahihi, lakini watampata Bangala wa Yanga. Hii ni uhalisia, nyie mnafahamu hawa wachezaji namna ambavyo wanajituma wakiwa Simba na Yanga ni tofauti na namna ambavyo watakwenda kwa Azam. Tumeshawahi kuyaona nyuma, watu wanakuwa comfortable, mchezaji akifika pale anakuwa hana pressure yoyote ya kumtaka kuperform na kupata matokeo kila siku. Sasa kama Bangala atakwenda kulibadilisha hili na akatupatia yule Bangala wa msimu ambao alikuwa MVP, basi Azam FC wanakwenda kuongeza kitu kikubwa sana katika eneo la ulinzi kuanzia katikati. Na uzuri ni kwamba Bangala na uwezo mkubwa kwa kiraka, anaweza kucheza kama beki wa kati wa kwa kina Moa pale, ukimweka katikati pia ndo anakichafua vilivyo. So nafikiri ni usajili mzuri, ila itategemea na Bangala mwenyewe ataamua uwe mzuri ama uwe mbaya, ama ikiwezekana uwe mzuri zaidi na afanye mambo makubwa zaidi ya yale ambayo aliyafanya Yanga, kwa sababu Bangala ameondoka Yanga msimu ambao hakuwa na wakati mzuri sana, hilo linafahamika. Sasa hatuwezi kujua ni vitu gani hasa vimemrudisha nyuma. Mwili tu umekataa kwa sababu msimu mmoja kabla alitumika sana, ama ni majeraha, ama ni yeye mwenyewe tu psychological alikuwa na utulivu kwenye timu, na ndio maana unasikia yeye Bangala pamoja na Juma Shaban wameomba kuondoka Young Africans. Kwa hivyo wao pamoja na wanaowashauri wanaweza wakawa na majibu sahihi kuhusiana na hili, ila sisi tunachokiamini kwa Bangala ni kitu ambacho tayari tumeshakiona, tofauti na Konki Master ambaye hatujamshuhudia akiupiga, au sio?
Hivi mchezaji wa kariba ya Ndala Ukiacha Azam kama inavyosema na yeye anaweza akatoka. Ukitizama Simba, Yanga, Singida ambao wanakwenda kimataifa kwenye mashindano makubwa ya vilabu, unamwona nani atanufaika akimpata Ndala Kasheba?
Aondoka
Za ndani.
kwamba anachomoka.
Namba zimezidi.
Namba zimezidi, semekana Ndala akiingia pale, akiingia Bangala pale inawezekana akatoka. Inaonekana sio kipenzi cha kocha mpya.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hujui.
Bana exclusive. Hiyo bana exclusive. Kwa mtu kama Ndala nafikiri bado, sijui, binafsi naona bado ana room kubwa sana ya kuendelea kuonyesha kuimpress ulimwengu wa soka kwa maana ya vilabu pia ambavyo vinamhitaji, lakini ni aina mchezaji ambaye anaweza akacheza vilabu vingi. Sasa kama umeonekana uhitaji upo wa mtu kama Ndala kwa hivyo vilabu ulivyovitaja, nafikiri biashara inaweza kufanyika, lakini anaweza akawa muoga kiasi gani kama ni yeye binafsi akasema sasa shughuli sina, badala ya kusema mimi ninabaki hapa hapa alafu nitapambana na kupata nafasi. Yeah.
Tumekiona kikosi cha Yanga mechi ya Kaizer Chiefs na tukaambiwa hiki ndio kikosi kinachoenda kupambana kwenye mashindano yote, klabu bingwa, ligi ya ndani, FA na mashindano ya ngao. Ulivyoiona Yanga, usajili uliokuwepo, technical bench, ni deni kubwa la namna gani ambalo wanalo kwa mashabiki na rekodi zilizopita nyuma, Gamondi dhidi ya Nasreddine Nabi?
Nafikiri mimi wana definition tofauti ya deni. Deni inategemea, yani deni mimi ninakuwa na deni kiasi gani kwa kile ambacho nilikifanya. Kwa sababu kwa Yanga hawana deni kubwa. Yanga hawana deni gani? Yanga hawana deni. Ila walichobaki kukifanya ni kusogea pale walipoishia. Na ndio maana miongoni mwa vilabu ambavyo havikuhitaji usajili mkubwa sana ilikuwa ni Young Africans. Ilikuwa ni kuimarisha tu maeneo kadhaa, na huku kuondoka kwa Mayele ilibidi aje tena ama waje watu wengine kukava ile nafasi. Nafikiri kwa tafsiri yako ya deni, of course wanatakiwa ku step up kwa kile ambacho walikifanya. Expectations za mashabiki ni kuona wanafanya vizuri kwenye michuano ya Afrika ambayo msimu uliokwisha walimaliza kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Sasa wasichanganye hapa, ile ilikuwa ni kombe la shirikisho. Huku kwenye ligi ya mabingwa dose dose, mdogo mdogo, taratibu, wasio na malengo makubwa kweli kweli, tunataka fainali ya ligi ya mabingwa. Hebu kwanza watoboe kwenye hatua ya makundi, yani utaitreat kila hatua kutokana na namna ambavyo utaifikia. So nafikiri hawana deni kubwa, ila wana kazi kubwa ya kufanya ya kumaintain ile class pamoja na level ambayo wamejiwekea.
Skudu Makudubela unamzungumziaje?
Ama piano. Ukitajia Skudu neno linalokuja kichwani ni ama piano, burudani, au sio? Kuna wachezaji wapo kwa ajili ya burudani, kuna wachezaji wapo kwa ajili ya kukiwasha, kuna wachezaji mnawaita kiungo punda, watu wa kazi. Kuna wachezaji wa kukaa benchi wana enjoy, kuna wachezaji wa kukaa jukwani, kuna wachezaji wa kula bata. Skudu Makudubela ama piano ni mchezaji ambaye amekuja kutoa burudani, ni mtu ambaye ana enjoy kucheza mpira. Lile soka la Afrika ya Kusini ndilo ambalo lipo kwenye DNA yake. Yaani tunacheza sawa, tunahitaji matokeo, lakini kuna wakati ikifika we are comfortable, tunaongoza let's say 2 au 3, kidogo lazima waonyeshe vitu.
Vitu vionekane.
Yes, kwa hivyo very talented, na inaweza ikawa sio bahati nzuri sana tumempata jioni, na yeye anajua mwenyewe namna ambavyo atakwenda kuilinda energy yake, namna ambavyo atatumika na kile ambacho Young Africans wenyewe walipokaa naye walimwambia sisi ndio hiki tunakihitaji kutoka kwako. Sasa kutakaja kwa ajili ya show, kwa hivyo watu wacha watu wale show, au sio?
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.